Watunzi wa mazingira sasa wana wasiwasi kuhusu kupungua kwa idadi ya nyani, hasa wale wa familia ya Mbega katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale.
Hii wanasema inasababishwa na uwindaji haramu na hata wengine kuanza kuliwa na binadamu.
Nicky Gitonga na mengi zaidi baada ya kuzuru hifadhi ya nyani katika eneo hili.
Hifadhi ya jamii ya nyani hapa Diani kaunti ya Kwale maarufu Diani Colobus ndiyo mahala salama kwa jamii zote za nyani ikiwemo nyani mwenyewe, mbega, tumbiri na kima. Hata hivyo, hofu ya wahifadhi sasa ni kupungua kwa viumbe hawa.
Kwa mwaka mmoja tunaweza rescue familia ya nyani kama 200 na kwa wale ambazo tumeweza kuziachilia ambayo tunasema ni success releases ambazo zimekuja kwetu na shida tofauti, tumepeleka through rehabilitation na tukaweza kuziachilia ni almost 50 na.
Tuna wale wanagongwa na gari njiani, kuna wale ambao tunapata wamefugwa na watu kwa manyumba ambayo ni hatia. Hapa tunawaonyesha kuwa chakula cha binadamu si chakula ambacho nafaa kula. Tunawafundisha kula matawi, majani, kula matunda ya miti ambayo wanapata kule nje.
Kila aina ya mtoto wa nyani aliokolewa na historia yake hapa. Watoto 12 wa nyani wakipewa hifadhi ya muda.
Hana ile pigment ambayo inafanya rangi yake ikuwe kama ya hawa tumbili wenzake, na hiyo ndo tunashuku ndio sababu mamake alimkataa, kwa sababu anaweza kuonekana mbali na wanyama wengine na inamfanya anakuwa vulnerable.
Hali ambayo imesababisha hifadhi hii kuwa kivutio cha utalii.
If it's also good if you tend to educate the population around Diani.
Lakini mbega wa kipekee nchini anayepatikana Diani maarufu Angolan Black Colobus Monkey ndiye aliye katika hatari ya kuangamia, kwani wamesalia 350 pekee.
Tuna vifo ambavyo vinatokana na magari kugonga mbega katika asilimia 16 ambao ni ya juu sana katika ile call out zote tunapokea kwa mwaka.
Katika ile hali tunaendelea kwayo, in the next 5 years tukiendelea kukata miti vile tunaendelea kukata na kujenga majumba, basi tutapoteza ubora wa Diani na tutapoteza mbega.
Mbega wakijengewa vivukio 29 katika barabara kuu za ufuo wa Diani kwa lengo la kuokoa mbega.
Mwaka jana tumefanya survey tukagundua kwamba kwa siku mbili wale mbega, kima pamoja na tumbili walizitumia sana kama 1,301 kuvuka barabara kwa siku mbili.
This is a special colobus type of species ambaye anapatikana Kwale peke yake.
Kuimarika kwa sekta ya utalii katika eneo hili la Diani itategemea na uhifadhi wa mazingira hasa misitu yaliyo makazi makuu ya jamii ya nyani hasa wale mbega walio kivutio kikuu cha utalii. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka hifadhi ya Colobus Diani, kaunti ya Kwale.